Kisumu palipo mwanahabari mwenzangu Kevin Ogutu ambaye anatupasha taarifa kuhusiana na mafuriko. Kevin Ogutu, hujambo? Natumai unanipata. Tunajua kwamba tayari serikali imewahimiza wale ambao wanaishi katika sehemu za chini kuhamia sehemu za juu ama za chini kuhamia kwenye maeneo ambayo hayana mafuriko ama sehemu zilizo nzuri zisizo na mafuriko. Sasa sijui wewe hapo ulipo katika kaunti ya Kisumu, hali kuhusiana na mvua zinazonyesha iko vipi? Hebu tupe taswira kamili.
Naam, shukran sana. Tupo hapa katika shule ya msingi ya Nyamasao na ambapo kwa sasa kimegeuzwa kuwa kituo mahali wale ambao wameweza kufurishwa na maji ya mafuriko kutoka mto Nyando wameweza kutumia madarasa haya katika shule hii kama mahali pa kulala na pia kujikinga kutokana na hali mbaya ya hali ya anga. Kwa hivyo ni tatizo ambalo limekumba baadhi ya wakazi wa eneo hili la Ombaka katika eneo la Ahero katika kaunti ya Kisumu, na tutakuwa tukizungumza na mmoja wa wenyeji hapa ambaye anaitwa Peter Okinda, labda kutueleza kwamba tangu waanze kukaa hapa kwa hii ni siku ya tatu, ni usaidizi gani ambao wameweza kupata kutoka kwa mashirika mbalimbali na vilevile serikali ya kaunti ya Kisumu pamoja na serikali ya kaunti ya kitaifa. Kile ambacho tumeweza kushuhudia hapa ni mashirika kama vile shirika la Msalaba Mwekundu imeweza kukuja hapa, na tulijaribu kuzungumza na baadhi ya maafisa wa shirika hilo na wakasema kwamba wako hapa ili kuweza kutathmini kiwango cha wale ambao wameweza kuathirika na janga hili. Kwa hivyo si kaunti ya Kisumu tu bali maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya na vilevile Nyanza, watu wamekuwa wameathirika pakubwa na mvua nyingi na mafuriko ambayo yameweza kuambatana pamoja, na hili ni janga ambalo limekuwa katika kaunti ya Kisumu hasa katika eneo hili la Kano kwa miaka mingi sasa. Kwa hivyo ningependa kuzungumza na mmoja wa wenyeji hapa ambaye anaitwa Peter Okinda, labda atuelezee iwapo kuna usaidizi wowote ambao karibu kwenye KTN News. Ndugu yangu, tunaelewa kwamba ni wakati mgumu sana kwenyu kama wenyeji wa eneo hili la Kisumu. Kwa hivyo labda utueleze iwapo mmeweza kupata usaidizi na usaidizi umetoka kwa mashirika gani na kwa kiwango ipi?
Usaidizi hatujapata mzuri, kwa hivyo tungeomba serikali kama wanaweza watusaidie. Tumeambiwa tutasaidiwa na watu wa Red Cross na hatujaona hawa. Kwa hivyo tungeomba serikali, tunaathirika badly. Kwa hivyo kuomba ya kwamba watu wamesanyana kwa Nyamasao Center bado wako hapa, hawana mahali pa kwenda. Mimi ni mmoja wao kwa klani hiyo. Kwa hivyo tungependa serikali watusaidie, hakuna usaidizi yoyote.
Kwa hivyo tangu mmekuwa hapa kwa siku ngapi hasa? Labda ueleze Wakenya kwamba mmechukua hapa muda gani tangu mweze kutolewa na mvua, na mafuriko kutoka katika mto Nyando na vilevile ziwa Victoria.
Oh, it is now 3 days. We have stayed here for 3 days. But kukaa mahali kwa siku 3 ni ngumu sana na watoto na hakuna chakula ya kukula. It is now becoming almost a week. Kwa hivyo tunaomba serikali watusaidie area ya Nyamasao.
Na kwa hivyo wewe umekaa hapa, wewe ni mkazi wa hapo, kuna miaka ngapi kwa sasa Peter?
Mimi Peter niko na 65 years.
Na hili shida la mafuriko limekuwa tatizo kubwa hasa katika maeneo haya. Wewe umeweza kuishuhudia na kwa kiwango gani? Ama labda tukiweza kulinganisha masaibu ya sasa na yale ya miaka ambayo imepita, ni gani imekuwa mbaya zaidi?
Oh, tangu tupate uhuru tulipata ingine, na wakati hiyo nilikuwa mdogo, sikujua kitu inaendelea, na hii imekuwa too much. It is now too much, more than the one we saw mbeleni.
Na kwa hivyo wewe umeathirika na familia yako ama wewe uko peke yako? Labda tuelezee katika kijiji ambacho unatoka, labda wangapi wameweza kuathirika, kwa sababu naona kuna hapa tu watu wengi kutoka vijiji mbalimbali katika eneo hili ambao wameweza kufika hapa kwa sababu mahali kwao hakukaliki. Kwa hivyo wewe ni familia yako mko wangapi labda na mmeathirika kwa kiasi gani?
Mimi nimeathiriwa na family kama sita, wengine wako secondary school isipokuwa hawajafungua. Kwa hivyo bibi ndio aliniwacha, niko peke yangu kwa kuhusiana na bibi, na aliniwacha na watoto, na mimi kama mzee wa area hii tunasikia vibaya sana.
Naam, shukran sana. Na huyo amekuwa Peter Okinda ambaye jinsi ametueleza kuna miaka 64 kwa sasa, na hili ni tatizo jinsi ameweza kutuarifu, ni tatizo ambalo limekuwa katika eneo hili, hasa eneo hili la Ombaka katika kaunti ya Kisumu. Kumbuka tuko na mto Nyando, na mbali na hiyo tuko vilevile na ziwa Victoria ambayo iko kilomita chache kutoka katika shule hii, na kwa hivyo imekuwa tatizo la mafuriko, japo kwa sasa ni janga ambalo limeshika nchi nzima sehemu mbalimbali kutokana na mvua nyingi ambayo imeweza kushuhudiwa, lakini kwa sasa hali hii imekuwa hivyo kwa muda mwingi sana katika maeneo haya ya Kisumu. Kwa hivyo ndio.